Kwa kuwaona mkipendeza
I see you guys looking sharp before God.
mbele za Bwana. Haleluya.
Amen. Amen.
Kwa hiyo nitaimba chorus kidogo.
I'm going to sing a little chorus.
Yerusalemu nyeru mbyalya igajoka kulioka mwigulu. Yerusalemu nyeru mbyalya igajoka kulioka mwigulu. Jerusalema, Jerusalema, kwa imani tutaingia. Jerusalema, Jerusalema, mji mpya tena wa furaha. Tutakapofika Yerusalema, tutafutwa chozi na Bwana, atasema karibu mwanangu, umeshinda. Tutakapofika Yerusalema, tutafutwa chozi na Bwana, atasema karibu umeshinda. Tukaze mwendo, tufikirie mji ule wa amani. Tukaze mwendo, tufikirie mji ule wa amani. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Bila kukawia, tutaenda kusoma neno la Mungu.
Without wasting any time, we're going to open our Bible
Tutafungua Biblia zetu ili tupate kusoma neno la Mungu.
though we can read the Word of God.
Msomaji atakuwa karibu kwa ajili ya kusoma.
Our reader should be ready to read for us.
Mara moja tutafungua kitabu cha Isaya
We're going to open the book of Isaiah
sura yake ya 65 mstari wa 17.
65:17.
Ikiwa kuna msomaji.
If there's a reader for us.
17, Biblia inasema hivi,
Ndio.
17:65 Isaya.
Ndio.
Tazama, nitaumba mbingu mpya na dunia mpya, mambo ya zamani hayatakumbukwa wala hayatakuja akilini.
Ndio. Ndio. Ndio.
Amen.
Amen. Haleluya.
Amen, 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 amen.
Haleluya, kanisa la Bwana. Bwana mwenyewe anasema kwamba
God himself says that
ataumba mbingu mpya na nchi mpya, kwa sababu ya kale hayatakumbukwa kamwe.
he created new earth and heavens because the former one, they will never be remembered.
Neno la Bwana.
The word of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Msomaji tena atasoma
If you read again,
kitabu cha Ufunuo sura yake ya 21 mstari wa kwanza hadi wa pili.
Revelation 21st, from 1 to 2. Revelation 21st, 1 to 2.
Ufunuo wa Yohana.
Wa Yohana 21, 11 hadi 12,
Ndio.
21, moja hadi mbili.
1 hadi 2.
Ndio.
Kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, kwa maana mbingu ya kwanza na nchi ya kwanza vimekwisha kupita, wala hapakuwepo na bahari tena.
Ndio. Ndio.
Nikaona mji mtakatifu Yerusalemu mpya ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu, ukiwa umeandaliwa kama bibi harusi alivyopambwa kwa ajili ya mumewe.
Ndio. Ndio.
Amen.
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 Haleluya.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen. Amen.
Haleluya, kanisa la Bwana.
Amen. Amen.
Hii ni ufunuo wa Yohana.
This is Revelation of John.
Ufunuo wa Yohana.
This revelation of John,
Yohana naye akaona vile vile.
it was also revealed to him.
Akaona mbingu mpya ambayo imetoka mbinguni,
He saw a new heavens who was descending from heaven.
na nchi mpya nayo ikatoka mbinguni,
Same thing with the new world coming from heaven.
kwa sababu ya zamani yote yatakuwa yamesahauliwa.
Because the old ones, they cease no more.
Tutasahau yote ya zamani.
We forget all of them.
Tutaishi kwenye mbingu mpya na nchi
We live in a new heaven New Jerusalem, it also be descending from heaven, coming here to the earth.
nayo itashuka ikitoka mbinguni na ikija dunia. Tutaishi kwenye mbingu mpya na nchi mpya.
We're going to live in a new heaven, a new earth.
Hizi habari zinatoka wapi?
Where are these coming from, these stories?
Ikiwa Yohana ameongea haya,
When John is mentioning about these things,
ni maneno amenukuu kutoka kwa Isaya.
she's trying to reference the word from Isaiah.
Ufunuo wa Yohana, Yohana wakati alipoona,
When this was revealed to John,
Yohana alikuwa anafunua yale ambayo yalipo ambayo wanadamu ama watu ama Wakristo hawayajui.
John was mentioning things that we are familiar with as human beings.
Lakini Isaya,
But Isaiah,
nabii Isaya
Prophet Isaiah,
alipohubiri ama alipotoa unabii,
when he prophesies about these things,
ni Mungu ambaye alikuwa akimwambia
it's God who was inspiring him.
mwanadamu, sema maneno haya.
Human beings speak of these things.
Maneno haya yatatokea siku za mbele.
These things that is going to happen in the future.
Yeye Isaya alikuwa akitoa maneno ambayo hajui wakati na muda ambayo maneno hayo yatatokea.
Isaiah will prophesy things, but they will not know when they will come true.
Lakini tofauti na Yohana,
But the difference between John and Isaiah,
Yohana aliambiwa aseme maneno hayo
John was told to say things.
sababu maneno hayo yalikuwa tayari yameshatoweka, yameshafika,
It was told to say things that were already happened.
lakini watu walikuwa hawayajui.
But people, they were not familiar. They did not know about them.
Ndipo Mungu akamfunulia Yohana akamwambia, ambia watu haya.
So God revealed to John and tell these people this.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Tuko pamoja?
Are we still together?
Lakini pia leo niko nataka
But also today I want
tujifunze upya, tuone upya jinsi mbingu mpya ilivyo na nchi mpya.
us to see how the new world and new heaven they are.
Niko nataka kanisa lijue mbingu mpya ni nini na nchi mpya ni nini.
I want church to know those things. Where are they?
Na lakini pia na Yerusalemu mpya ni nini.
Also, New Jerusalem, what is it?
Haleluya!
Amen.
Tuko tayari kusikia?
Are we ready to listen?
Asante sana, asante sana.
Amen, amen, amen.
Haleluya.
Amen, amen.
Ndio, tuendelee kusoma.
Let's continue reading.
Isaya 43:18.
Isaiah 43:18. Isaiah 43:18.
Isaya 43:18.
18, 43:18, Isaiah.
43:18.
Ndio.
43:18. 43:18 Isaya inasema
Ndio.
18, msiyakumbuke mambo yaliyopita,
Msiyakumbuke mambo yaliyopita,
wala msiyatafakari mambo ya zamani. Amen.
wala msiyatafakari mambo ya zamani. Haleluya!
Amen, amen.
Mambo gani hayo ambayo tusiyakumbuke?
What are these events that we ain't supposed to remember?
Na tena mambo gani hayo ambayo tusiyatafakari?
Which are these things that we ain't supposed to recall?
Haleluya!
Amen.
Msomaji, endelea.
Continue, our reader.
Petro wa pili sura ya 3 mstari wa 13 hadi 15.
2 Peter 13,
Petro wa pili 3
3, 13, 15.
3, 13 to 15.
3 13 15. Biblia inasema hivi 13, lakini kufuatana na ahadi yake
Ndio. Ndio. Kufuatana na ahadi ya Mungu,
According to God's promise,
sisi tunatazamia mbingu mpya na dunia mpya
tunatazamia mbingu mpya na dunia mpya
we are waiting for new heavens and new earth,
ambayo haki hukaa ndani yake.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen. Amen.
Hapa tunasikia neno mpya ambayo ni wokovu.
We just heard about new thing, which is salvation.
Tuhesabu ahadi ya Bwana kama ni wokovu.
Let's count God's promise as salvation.
Haleluya.
Amen.
Huyo naye ni Petro ambaye aliongea hayo.
This is also Petro speaking about this thing.
Naye ndo jinsi aliona mbingu mpya na Yerusalemu mpya.
This is how it was also revealed to him about new heaven and new earth.
Lakini pia tuangalie Waefeso sura ya 2 mstari wa 10 wa 21.
Ephesians 2:21.
Waefeso sura ya 2 mstari wa 21.
Ephesians 2:21.
Waefeso 2:21.
Waefeso sura ya 2 21 22.
2:21 Waefeso. Biblia inasema hivi: ndani yake jengo lote
Ndani yake jengo lote
limeshikamanishwa pamoja na kusimamishwa ili kuwa hekalu takatifu katika Bwana.
ndio.
Katika yeye ninyi nanyi
Katika Bwana sisi
mnajengwa pamoja ili mpate kuwa makao ambayo Mungu anaishi ndani yake kwa njia ya Roho wake.
Amen.
sasa sisi kanisa katika Bwana tunajengwa tukawa nini?
As a church,
Makao ya Mungu.
we are built to be a dwelling place for God.
Haleluya! Sisi sasa katika Bwana tunajengwa na kuwa makao ndani ya Bwana.
In us, we are built to be a dwelling place for God.
Haleluya! Yaani kanisa, sisi kanisa tunakuwa sasa makao ya Bwana.
As church, we are a dwelling place of God.
Haleluya!
Amen.
Lile neno ambayo Mungu alisema tusahau yale ya mbele,
So God has said, let's forget about the past.
sababu ya mbele yote yamepita.
Everything in the past is,
Ya mbele gani ambayo alikuwa anasema?
what are those things that he's talking about?
Ni ya mbele, ni agano la kale.
It's the Old Testament.
Agano la kale limepita.
The Old Testament is past.
Akasema tutazamie sasa ya sasa.
And now let's forward to things ahead.
Sasa ya sasa ni nini?
What are the things ahead of us?
Ya sasa ni agano la Bwana.
The new things.
Ni agano la Bwana ambalo alifanya na wanadamu.
It's God's promise, which is done with the human being.
Akasema atafanya agano,
He said, I'll make a covenant,
atafanya agano jipya,
a new covenant,
sababu agano la kale
because the old covenant, it will pass with time.
litapita na wakati. Agano la kale litapita na wakati.
It will pass with time.
Lakini tuangalie agano la kale.
Let's see the Old Testament, the Old Covenant,
Agano la kale, mambo yote yalikuwa yakisemewa.
all things that were mentioned,
Kila kitu ambacho kilikuwa kinasemewa
and everything that was foretold,
ni kitu ambacho kilikuwa kinaonekana.
there are things that people were able to see.
Agano la kale waliposema kanisa,
When they mention about church in Old Testament,
walikuwa wanamaanisha nyumba, wanaingia kwenye nyumba.
they meant a physical building.
Haleluya.
Amen.
Lakini katika agano jipya, agano jipya, agano ambalo Mungu alituahidia atatupatia,
But a New Testament, the one that God has promised to us,
agano letu, wakisema kitu ni Mungu ambaye anakuja,
when they say something, it's God who descends.
Mungu ambaye anakuja kukaa ndani yetu.
It's God who descends and dwell in us.
Haleluya.
Amen.
Lakini agano la kale Mungu walikuwa wanamuweka katika mifano ndani ya hekalu.
But Old Testament, God, so they will use him as symbols in the temple.
Wanatia vyetezo, wanatia sijui nini,
They will place multiple stuff to represent him.
uvumba, wanatia vitu tofauti tofauti
Different things in the temple to represent God,
kwa kumaanisha Mungu yuko ndani ya hekalu.
which for them it just symbolized that God was in the temple.
Eske Mungu alikuwa anaikaa ndani ya hekalu?
Do you believe?
Walikuwa wanatia kwa mifano, walikuwa wanaleta vitu vya mifano wanaweka ndani ya hekalu.
These were just for example. These were just examples in the temple.
Ile mifano ya kumaanisha kwamba Mungu yuko ndani ya hekalu.
This shows that God was there in the temple.
Lakini hekalu letu sasa
But our temple today,
sisi
Come himself.
akakuja kukaa ndani yetu.
He came and dwelt among ourselves.
Haleluya, haleluya, haleluya!
Amen. Amen.
Hilo ndilo tofauti la agano la kale na agano letu sasa jipya.
That's the difference. The Old Testament and the New Testament.
Haleluya!
Amen.
Nilisema tujifunze kitu.
I said, let's learn about something.
Nilisema kama tutajifunza kitu,
We're going to learn about something.
hii agano jipya
This new covenant,
wala hii mbingu mpya na nchi mpya ambayo tunaishi sasa.
this new heaven and new earth that we are living now today,
Mimi ninapoangalia Wakristo, ninaona Wakristo hawajui nini wanafata.
when I look at the Christians, they know what they are following.
Hawajui wanakuja kanisani, hawajui kwa nini wanakuja kanisani.
They come to church, but they don't know why they come to church.
Hawajui nini wanafata kanisani.
They don't know what they're following to church.
Hawajui nini Mungu amefanya kwa ajili yao.
They don't know what God has done for them.
Watu wengi ukiwauliza nini unafata kanisani,
Most people, if you ask them, why are you here?
mtu mmoja atakwambia mimi naenda kwa kanisa, nafata kanisa la fulani,
One will answer you that, hey, I'm here because of somebody's church.
na atakupatia masababu.
And they'll give you different reasons.
Mimi naingia katika kanisa hili sababu niko hivi, sababu niko hivi.
I come to this church because of this, because of that.
Haleluya.
Amen.
Lakini nilikuwa nataka tuangalie kwa mtazamo mpya.
Let's see from a new understanding.
Kanisa la Bwana ni nini?
What is the church of God?
Hekalu la Bwana ni nini?
What is the temple of God?
Kwa nini tunakuja kanisani?
Why do we come to church?
Kwa nini tunaacha kazi zetu tunaingia kanisani?
Why do we leave our personal responsibilities and come to church?
Kwa nini kila siku tunakuja kanisani?
Why do we come to church every day?
Kwa nini tunahudumu kila siku?
Why do we come and worship every day?
Je, hatuna kazi za kufanya nyumbani?
Don't we have some stuff to take care of home?
Je, hatuna vya kufanya nyumbani?
Don't we have things to take care of home?
Haleluya.
Amen.
Nani mwenye hana kazi nyumbani?
Who don't have anything to take care of home?
Kwa muda huu hauna kitu cha kufanya nyumbani.
Don't you have anything to do at this time home?
Kwa nini umekuja hapa?
Why you came?
Kwa nini uko mahali hapa?
Why are you here?
Ni mtazamo mpya ambao tunaenda kutazama.
This is a new revelation.
Mbingu mpya na Yerusalemu mpya.
New heaven and new earth
Ni Mungu ambaye alikuja kwetu
is God who came to us
kama agano letu jipya.
as a new covenant.
Na leo tuko kwenye agano jipya.
And we are living through that covenant.
Ni wokovu ambao tumeupata kwa Mungu.
It's a salvation that came from Him.
Lakini tukiangalia pia watu wa zamani ilikuwa namna gani?
How this used to be in people back then.
Sisi tulikuwa tunakamatiwa kama nini? Sisi mataifa tulikuwa tunachukuliwa kama nini?
What do you think we used to be compared to?
Sisi mataifa tulikuwa tunakamatiwa kama mbweha.
We used to be compared to just regular people, like animals.
Tulikuwa tunakamatiwa kama mnyama. Yaani Waisraeli walikuwa wanatuangalia, wanaona mtu, wakiangalia mataifa wanamuona kama ni mnyama.
The Israelites will look at other people, especially Gentile, like nothing.
Watakuona kama ni mbweha tu.
They will just look at you like nobody.
Yaani haukukuwa na kitu cha kujitetea.
Nothing to defend yourself.
Walikuwa wakisema bauwe, na walikuwa wanaua kabisa.
When they decided to kill, they will just kill.
Mungu alikuwa anasema uwe hizo mataifa.
God used to instruct them, kill those nations.
Walikuwa wanaua mataifa kabisa kama vile wanaua minyama.
And they will kill nations truly. Similar way they will kill animals.
Lakini sikia upendo gani Mungu alitoa kwetu.
But listen to the kind of love that he shared to us.
Mungu akasema hiyo haiwezekani, nitakumbuka mataifa.
He said that's not possible. I'm going to remember other nations.
Mungu akatukumbuka, akasema ninataka kufanya agano jipya, ninataka kufanya ingine agano, sababu hii agano la kale, hili agano naona halifai, agano hili halifai kabisa, nibadilishe agano.
So God remembered. He said, I wanted to make a new covenant. I need to make a new covenant because the old covenant, it does not merit. It's not a good one. I need to change it.
Mungu akabadilisha agano kwa ajili ya upendo wake, akaleta agano jipya, agano ambalo na sisi tutaingia ndani, agano ambalo na sisi tutapendwa,
So he made a change to this because of his love for us. He gave us new covenant. The one that we are partaking. The one that we are being loved.
agano ambalo na Tutaonekana watu, agano ambalo tutaomba kwa Mungu na Mungu anatusikia,
We'll be looking like people who have voice. The one that we will pray to God and He hears.
agano ambalo utafika hapa kwa madhabahu na unaomba Mungu.
The one that you come before God and pray for him to him.
Lakini hapo awali hatukuwa tunafika kwa madhabahu.
But before then, we couldn't approach the altar.
Hapo awali haungeomba Mungu.
You wouldn't pray to God.
Haleluya.
Amen.
Mungu akasema nawaletea agano mpya.
God says, I'm bringing new covenant to you.
Na kwa sasa tunaishi kwa agano hilo, agano ambalo Mungu ametukumbuka.
And today we are living through that new covenant. The one that you remember.
Tazama ni upendo gani Mungu alitoa kwetu.
Look how much God loves us.
Tazama ni upendo gani Mungu amekufanyia.
The type of love that God has to us.
Lakini sisi tukiangalia hii agano tulimo ndani, tunajiona kwamba hatufai na tuko kwenye agano la Mungu.
If we see and live, we are living through this new covenant. And we know that we are not permitted.
Pahali ya kufurahia agano la Mungu,
Instead of being pleased about this new covenant,
pahali ya kusema asante Mungu kwa kutukumbuka,
instead of saying, God, thank you for remembering us.
pahali ya kuwa tunafurahi ndani ya nyumba ya Mungu.
Instead of being pleased in the house of the Lord.
Lakini watu wengi wakija kanisani wanakuja wanasirika, wengine hawapendi kufanya kazi za Mungu,
But most people come in the house of the Lord. They come here with peace. Some of them, they don't want to do the work of God.
wengine wanakuja kwa kusukumwa.
Some of them, they just here because somebody's pushing them.
Mwingine ukimwambia fanya huduma hapendi kufanya.
Some of them, you tell them to do some service, they were like, no.
Huyo hajui nini amefuata ndani ya nyumba ya Mungu.
Those type of people, they don't know why they're here in the house of God.
Huyo hajui makuu gani Mungu amemtendea.
They don't know the one that God has done for them.
Haleluya! Mungu amekutendea makuu.
God has done wonders.
Mungu amefanya mambo makuu ambayo hatungeweza kuyafanya.
Has done wonders that we're not able to do.
Sisi tulikuwa wa kutupiliwa mbali.
We were people who were very low class.
Sisi tulikuwa kwenye giza kubwa.
We were in darkness.
Hatukukuwa wa kusamehewa.
We were people who not deserving salvation.
Tulikuwa watu wa kuhukumiwa tu.
We were people who deserve to be sacrificed.
Hatungejitetea hata kidogo.
But we had nowhere to defend ourselves.
Hakuna neno la kujitetea tulikuwa nalo.
Nothing to defend ourselves.
Sisi tulikuwa watu wa kutupiliwa kwenye moto.
These would deserve to be thrown in the fierce furnace.
Lakini Mungu akatupenda zaidi.
But God loves us more.
Mungu akatukumbuka na sisi.
He remembers as well.
Tazama ni upendo gani Mungu alitoa kwetu.
Look what type of love God has given to us.
Mungu akatukubali, akatuingiza kwenye nyumba yake.
He accepted us. He welcomed us to his house.
Mungu akatuletea agano mpya.
He brought a new covenant.
Lakini pia Mungu akashusha Yerusalemu mpya.
At the same time, he brought New Jerusalem.
Mungu akashusha Yerusalemu mpya.
New Jerusalem.
Na sasa tunaishi ndani ya Yerusalemu mpya.
And we are living in New Jerusalem.
Yerusalemu mpya ni kanisa la Bwana.
It's the church of God.
Yerusalemu mpya ni kanisa la Bwana.
New Jerusalem is the church of God.
Yerusalemu mpya ni Wakristo wa Bwana.
It's the Christians.
Sasa kwa nini haufurahii?
Why aren't you pleased?
Kwa nini haufurahii Yerusalemu mpya?
Why aren't you pleased with the New Jerusalem?
Kwa nini haupendi kufurahia Yerusalemu mpya?
Why you don't like to be happy about it?
Kwa nini wakikwambia fanya kazi za Bwana haupendi?
Why when you are told to do the God work, you don't want to do it?
Niko nasema, niko nataka tuangalie kwa mtazamo mwingine.
I want us to have a different perspective about matters, not from what we thought about.
Sio ule mtazamo ambao tulikuwa tunawazia. Kama mtazamo wako ulikuwa ni kule mbele,
If you had different perspective, I want to try and bring you to the new perspective.
nataka uangalie mzuri mtazamo wa leo. Ujue nini wewe Mkristo, wewe ni nani?
And I want you to understand who are you.
Niko nataka ujijue wewe ni nani.
You must understand who you are as a Christian.
Uangalie heshima gani ambayo uko nayo.
What type of respect that you have.
Kwa nini Mungu ametupenda mahali namna hivi?
Why God has loved you this way.
Ingetupasa tusimame na kufanya kazi za Mungu.
We must stand and serve Him.
Ingetupasa kuwa tunafurahia wokovu wa Mungu.
We must be pleased by this salvation.
Mungu alituokoa na mambo makuu.
He really saved us from, He delivered from a lot of things.
Mungu ametuokoa na mambo mabaya sana.
He delivered from so many stuff.
Sababu sisi tulikuwa wa kukataliwa sana.
Because we were very deserted.
Tulikuwa wa kutupiliwa kwenye moto.
We were people who were thrown to the furnace.
Hatukuwa kuhesabiwa.
People did not count us.
Wokovu wa Mungu ukaja kwa ajili yetu.
But salvation came upon us.
Na sasa tuko kwenye wokovu wa Mungu.
We are also part of it.
Ni sisi kufurahi kila wakati.
We must be pleased all the time.
Ni sisi kushukuru kila wakati.
Thankful all the time.
Ni sisi kumwabudu Mungu kila wakati.
Worshiping all the time.
Kanisa tunamwabudu Mungu kila wakati.
The church, we must worship all the time.
Kanisa tufurahie wokovu kila wakati.
We should be pleased of the salvation all the time.
Sababu ni makuu mengi Mungu alitutendea.
Because God has done wonders to us.
Mungu alitupenda sana.
He loved us abundantly.
Mungu alijitoa kwa ajili yetu.
He gave himself up for us.
Mungu alikubali kuja kwa ajili yetu.
He came here for us.
Akatuachia agano jipya.
And he left a new covenant.
Na sasa tunaishi kwa agano jipya.
And we are living in that covenant.
Wangapi wanafurahia wokovu wa Mungu?
How many of you are pleased with this salvation?
Wangapi wanafurahia wokovu wa Mungu?
How many of you are pleased?
Wangapi wanajua nini maana ya wokovu?
How many of you have known the meaning of salvation?
Nini maana ya wokovu?
What does it mean, salvation?
Nini maana ya wokovu?
What does it mean, salvation?
Wokovu ni kuokolewa.
Salvation is to be saved.
Wokovu ni kukombolewa.
It's to be saved.
Haleluya. Mtu anapokombolewa,
Somebody who's been saved, delivered.
unapokombolewa kwa hatari moja hii, kama ni mbaya wala ni ya kifo,
If you're delivered from the verge of death,
yule mtu amekukomboa, unaweza kumfanya nini?
what would you do if somebody came and delivered you from that situation?
Unaweza kumfanya nini?
What would you do?
Unaweza kumshukuru.
You can thank them.
Lakini Wakristo unakuta hatushukuru Mungu.
But as Christians, we don't thank God.
Unakuta hatujui nini Mungu amefanya kwa ajili yetu.
We do not understand what God has done for us.
Leo niko nataka ujue wokovu wa Mungu.
I want you to know salvation.
Niko nataka ujue Mungu amefanya kazi gani kwako. Haleluya, haleluya.
I want you to know what God has done for you.
Haleluya. Wangapi wamesikia?
How many of you have listened?
Wangapi wamesikia?
How many of you have heard?
Kama tumesikia tumpepee Bwana.
If you've listened, praise the Lord.
Tumpepee Bwana.
Praise the Lord.
Tumpepee Bwana.
Praise the Lord.
Wokovu wa Bwana tushikilie.
We must hold on tight to the salvation of God.
Na siku moja tutaingia kwenye lango la Bwana.
And one day we